Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad an-nabii sadiq al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kuna baadhi ya ambao kwamba wanaoona kuna mushkila ndani ya maulidi yanayosomwa, wakasema ndani ya maulidi kuna baadhi ya vitu ambavyo ni shirki na watu wanasoma na hawajui wanasoma nini na wanaitikia. Je, ni kweli kwamba ndani ya maulidi watu wanasoma vitu ambavyo kwamba ni shirki? Kwanza, maulidi kwa ufupi kabisa ni kikao cha kusoma sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kikao kama hiki huwa watu wakikaa, kunasomwa vitabu mbalimbali ambavyo kwamba vimeandikwa kuhusu mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na zaidi vinasoma vitabu ambavyo kwamba vimeandikwa kuhusu kueleza maajabu na mambo yaliyotokea katika mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuna vitabu vingi vinavyosomwa. Katika vitabu vinavyosomwa ni kitabu kilichoandikwa na mwanachuoni mkubwa Sheikh Jaafar bin Hassan Al-Barzanji. Kitabu kama hiki ndiye aliyezungumza, amezungumza kwamba ndani yake kina makosa. Kwanza, huyu alikiandika ni nani? Alikiandika ni mwanachuoni mkubwa, msomi, hafidh, al-Hafidh, al-Imam, al-Alim, al-Allama, al-Sayyid Jaafar bin Hassan bin Abdul Karim bin Rasul al-Barzanji. Huyu kizazi chake kinaishia mpaka kwa Sayyidina Musa al-Kadhim bin Jaafar as-Sadiq bin Muhammad al-Baqir bin Ali Zain al-Abidin bin Hussein, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu alikuwa katika karne ya 12 ya Kiislamu, yani alizaliwa mwaka 1128 na kufariki katika mwaka 1187 na 77 afwan. Huyu alikuwa ni katika mashekhe wakubwa. Itoshe kwamba alikuwa ni imamu na khatibu ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, mji mtukufu kama ule wenye wanazuoni wakubwa, aachiwe yeye kwamba ndiye imamu na khatibu, na alikuwa na darasa zake watu wakisoma kwake. Alikuwa ndiye mufti Shafiia, haisihi fatwa kutolewa isipokuwa ikitolewa na yeye katika madhhabi ya Imam Shafi, na akijua na madhehebu mengine. Amehifadhi Qur'ani na anaisoma Qur'ani kwa qiraat mbalimbali, haisomi kwa qiraa kimoja, kuonyesha namna ya elimu yake na alivyokuwa na fani nyingi za elimu. Alikuwa na wanafunzi wengi na ametunga vitabu vingi, na mara nyingi kusoma kitabu ndio utamjua mtu uzito wake wa kielimu. Katika vitabu vyake ni Mukhtasar Dawi al-Wahhaj, Al-Ghusn al-Wardi, Ithafu al-Baraya, Idhaatu ad-Darari, Ar-Rawd al-Mi'tar, Al-Burq al-Ajil, Al-Jana ad-Dani, Iltiqatu az-Zuhr. Vitabu hivi ambavyo kwamba tumevitaja takriban tisa na cha 10 ambacho kwamba ndio maarufu zaidi kikiitwa Iqdul Jawhar fi Maulidi Nabii al-Azhar, hiki ambacho kwamba tukiita Maulidi ya Barzanji, ni kitabu kilikuwa maarufu sana na kinasomwa katika vikao vya kusherehekea mazazi ya Mtume ulimwengu mzima. Nenda Amerika, nenda Uingereza, nenda Canada, nenda Saudia, nenda Misri, njoo Afrika Mashariki, nenda Malaysia, nenda Indonesia, ulimwengu mzima kinasomwa. Kwa hivyo ni kitabu ambacho kwamba kinasomwa dunia nzima kuhusu mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinaitwa Iqdul Jawhar, maarufu kimekuwa ni Maulidul Barzanji. Kitabu kama hiki wanazuoni wamekitilia umuhimu wakakisherehesha, kueleza baadhi ya mambo ambayo kwamba wanafunzi watakuja kuona kwamba kuna mushkila, kumbe hakuna mushkila. Kwa hivyo kaandikwa sharhi nyingi ambazo kwamba zilieleza maana ya maulidi kama haya na maana ya maneno yaliyoko ndani yake. Katika sharhi ambazo zimeandikwa ni Al-Kawkabul Anwar cha Sheikh Jaafar bin Ismail Al-Barzanji, Al-Qawl Al-Munji cha Sheikh Muhammad Alish, na Madarij As-Su'ud cha Sheikh Muhammad Nawawi Jawi, na Talhin As-Sanji cha Sheikh Abdurrahim As-Suyuti. Hivi ni vitabu mtu lao akipata ishkali, hasa ukiwa ni mwanafunzi, ukimbilie katika vitabu kama hivi uangalie shurah wamesema nini kabla ya kukimbilia kukosoa ama kupinga. Na pia wakati unasoma kitabu kama hiki cha Sayyidina Jaafar al-Barzanji ujue ni unasoma kitabu cha nani, Al-Hafidh, hafidh wa Qur'an na hafidh wa hadith. Na Al-Hafidh mtu akiitwa yamaanisha amehifadhi kwa uchache hadithi 100,000 kwa isnadi zake. Kwa hivyo Sheikh Jaafar al-Barzanji amehifadhi takriban hadithi 100,000 au zaidi pamoja na isnadi yake, yani imepokewa kwa nani, imepokewa kwa nani, imepokewa.
Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na hadithi yenyewe 100,000, yani 100,000. Wewe kabla ya kukosoa ama kunini, jipime kwanza, mimi nimehifadhi ngapi na mimi namkosoa nani huyu ambaye kwamba amehifadhi ngapi. Kabla tujaingia kuangalia je, kunao shirki ndani ya maulidi yake ama hakuna, kuna tambihi mbili muhimu. Kwanza, tufanye bidii katika kujiweka mbali kutuhumu Waislamu kwamba ni washirikina, kwamba Waislamu ni makafiri. Ni vitu vinyume tofauti. Anayesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah si mushrik, anayesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah si kafir. Na hii ni hadithi ya Mtume asema, anayeswali kibla chetu, anayekula kichinjo chetu, basi huyo ni Muislamu ambaye kwamba ni haramu damu yake na cheo chake. Kwa hivyo ni makosa sana kumuita Muislamu mwenzako mushrik, na tena bila ya kujali, bali huyo aliyeeleza maneno kama haya amefikia daraja mbaya zaidi ya kusema makafiri ni bora kuliko Muislamu ambaye kwamba anayesoma Maulidi ya Barzanji. Hii ni mbaya zaidi, na tumuomba asiendelee huko, kwa sababu Mtume amesema man qala li akhihi ya kafir, anayemwambia mwenzake wewe ni kafiri, basi lazima itampata mmoja wao. Ikiwa si kweli si kafiri, itamrudia yeye mwenyewe aliyesema. Kwa hivyo tuwe mbali sana na kutuhumu Waislamu kwamba ni makafiri. Na hii alama imeelezwa na sahaba Sayyidina Abdullah bin Umar bin Khattab alipokuwa akieleza watu wabaya wale Khawarij. Nasema Khawarij katika alama zao ni kwamba huenda katika aya zinazoelezea mushirikina wakazichukua wakawabandika Waislamu ili waweze kuwatukana na kuwakufurisha. Sayyidina Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma asema katika sifa za Khawarij watachukua aya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anawakemea washirikina, Mwenyezi Mungu anawatukana makafiri, watazichukua wawabandike Waislamu ili wawatukane na wakufurishe. Kwa hivyo hii si sifa nzuri. Ni kama mtu akiwa ni Muislamu lakini anatawasal. Kutawasal ni kumuomba Mwenyezi Mungu peke yake na humshirikishi, lakini wamuomba, waombea, ya Rabbi, kwa ajili ya mapenzi yako kwa mja wako fulani, nijibu hii dua yangu. Atakuja mtu kumwambia Muislamu anayeomba dua namna hii kwamba wewe wamshirikisha Mwenyezi Mungu, ambapo yeye hamshirikishi Mwenyezi Mungu. Kisha atachukua aya inayoelezea kuhusu shirki, ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. Aya kama hii inaeleza wanaoabudu sanamu, huyu haabudu sanamu. Ataichukua aya kama hii atambandika Muislamu na atamuita mushrik, tena atamwambia ni Qur'ani imekuita wewe mushrik. La, si Qur'ani imemuita wewe mushrik, ni wewe umembandika aya ya mushrikina Muislamu mwenzako. Na hii ni alama mbaya ya Khawarij. Tanbihi ya kwanza. Tanbihi ya pili, mwanafunzi ambaye kwamba ana akili, na ndio masheikh zetu wanavyotuambia, akiona kitu hakuelewa anamfuata mwalimu. Mwalimu, hapa mimi nimesoma lakini naona kama kuna shirki, kama kuna kufri, kama kuna bid'a, je, ni kweli ni ndivyo nilivyofahamu au nimefahamu makosa? Na mwalimu mwenye insaf na mwenye ikhlas atamuelezea yeye mwenyewe, kama hajui pia atamwambia, bwana, kulingana na mimi nilivyosomeshwa ama kulingana na madhehebu yetu vitu kama hivi sielewi, nenda kwa shekhe fulani ama nenda kwa walimu wa madhehebu fulani, hizi ndio wanazielewa, watakueleza. Hapo wewe ndio utakuwa ni mwanafunzi mwerevu. Ama mwanafunzi umeanza kusoma, unajua moja mbili, mbio umekimbia kwenye mimbar kukufurisha Waislamu, hiyo haitokufikisha pahali, kwa sababu elimu ni bahari, ulichokijua ni kichache sana kikilinganishwa na ambacho kwamba hukijui. Hii najihusia mimi na nahusia wanafunzi wenzangu, na huyu mwanafunzi ambaye kwamba amekemea wenzake wanasoma shirki kwa kudai kwamba wanasoma shirki katika Barzanji, pamoja na mbali na kumnasihi, pia nampa pongezi ya kutupatia daraja kwamba sisi ni wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuombe Mwenyezi Mungu atufikishe katika daraja kama hiyo. Mushkila wa kwanza ambao kwamba ameona kwamba kuna makosa ni pale tunaposema assalamu alayka ya jali alkurubi ama assalamu alayka ya jali alkurubi. Kwanza hii haiko katika Barzanji. Ndio pale tukasema wanafunzi kuweni makini, msikimbilie kukosoa. Hii iko katika Maulidu Sharafil Anam. Katika Maulidu Sharafil Anam amesema assalamu alayka ya jali alkurubi. Akasema madamu tutasema amani juu yako ewe mtume mwenye kuondoa makero, basi tumemshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa kuwa mwenye kuondosha makero ni Mwenyezi Mungu, si mtume. Je, ni kweli? Kabla sijaelezea maelezo marefu, wewe unapo mwenzako anapokuja akakupatia pesa fulani, Akamwambia, ah, nilikuwa na dhiki lakini sasa umeniondoshea, asante sana.